Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abidan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusuf ala wajhihi Yaqub fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana wa habibana Muhammadan Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kash-shamsi wa duhaha wa biqur'anin kal-qamari idha talaha wa bisunnatin kan-nahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yakhshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. Ndugu zangu, nataka leo kidogo kutokamana na mawasim haya ni msifu Mtume Muhammad. Itakiwa kila leo tumsifu kama alivyotuagiza, la tuturuni kama atharat an-nasara li-Isa bin Maryam, msinisifu kama walivyomsifu manasara Isa mwana wa Maryam. Lakini kuna kafu ya tashbihi, mushabbahun bihi, kwamba mnisifu Lakini isiwepo na itra. Lakini jambo la kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo ni sehemu ya ibada. Kumtukuza, kumheshimu ni sehemu ya ibada. Litu'minu billahi wa rasulihi watu'azziruhu watuwaqqiruhu watusabbihuhu bukratan wa asila. Ndani ya Suratu Ahzab Allah anasema litu'minu billahi wa rasulihi, kwa ajili ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watu'azziruhu watuwaqiruhu, na kumheshimu yeye na kumnyenyekea yeye. At-ta'zir wa tawqir hahuna li Muhammadin Mustafa. Ta'zir na tawqir hapa, heshima na kumnyenyekesha, hii ni kwa ajili ya Mtume Muhammad. Watu'azziruhu watuwaqiruhu watusabbihuhu bukratan wa asila. Faman ana hatta asifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi ni kama nani hata nichukue position ya kumsifu Mtume Muhammad? Maanake nikisema mtume ni kama jua, mara nyingine jua linazama linapotea, bado nitakuwa nimedogesha. Lakini nikisema mtume ni kama mwezi, kuna kipindi pia mwezi haupatikani. Hata nikisema mtume ni kama bahari, bahari inakupwa na kujaa, kuna mara nyingine haipo. Min a'sabi al-umur, katika matatizo ya mambo, huwa wasfu rajulul kamal au rajulil kamal, ni kumsifu mtu ambaye tayari sifa zake zimekamilika, lakini kumsifu kwa ulimi wenye mapungufu, pengine tukadogosha zile sifa zake Mtume Muhammad. Lakini Waarabu wanasema man la yudraku kullu la yutraku kullu, lisilowezekana lote wallahi haliachwi lote. Ndani ya Qur'ani al-Karim kumejaa sifa kemkem kwa ajili ya Mtume Muhammad, sifa nyingi sana, khasatan ukitizama katika nidai, ukitizama ile miito walivyokuwa akiitwa mitume ni tofauti na alivyokuwa akiitwa mtume wetu. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha raghada. Adam, tunakuita stareheka na mkeo hapa kwenye bustani. Ya Nuh ihbit bisalamin minna, teremka katika amani yetu katika boti lako hili. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nas bil adl. Daud, tumekufanya wewe ni hakimu katika mgongo wa ardhi, fanya hukumu yako kwa uadilifu. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, takufisha na nitakuita kwangu Isa.
Ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ewe Yahya, shika dini kwa umakini kabisa. Ya Musa innani ana Allah, ewe Musa, hakika mimi ni Mola wako. Fastami' lima yuha, sikiliza utakayoagizwa. Lakini akija kwa Mtume Muhammad hautosikia kama hivyo, ya Muhammad inna arsalnaka shahida, usikii kabisa, bali utasikia ya ayuha nabii, ewe mtukufu wa daraja, ewe mtukufu wa cheo, ewe bwana mkubwa Mtume Muhammad. Hata akitaka kuzungumza na wakeze Mtume haiji shortcut ukasikia wayani saa Muhammad. Lakini angekuwa Adam ungesikia wayani saa Adam, sikashaitwa ya Adam skun anta waza na mkeo kaeni pale. Lakini utasikia ya nisaa an-nabii. Qur'ani yote ya ayuha almudaththir, ya ayuha almuzammil, ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, hakuna ya ayuha Muhammad. Hata ikitokea kadhaya kubwa, kama imetokea ni pahala palawama, anataka kulaumiwa Mtume, basi mara nyingi wallahi alikuwa akitumika maneno wala si kawaida kutumika. Afa Allahu anka lima adhinta lahum. Angalia maneno haya ya kitaalamu, afa Allahu anka lima adhinta lahum. Atauliza unanisamea nini? Afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu kisha kusamehe. Lima adhinta lahum, lakini kwa nini uliwapa idhni? Kwa nini uliwapa ruhusa watu wako hawa? Linatajwa kwanza, unatangulizwa kwanza msamaha, afu, tena ni ile alafu. Maghfira ni msamaha, lakini afu pia ni msamaha, na hivi vyote vina daraja mbili tofauti. Na Mwenyezi Mungu kwa mtume mara nyingi hutumia afu. Inna Allaha la'afuwun ghafur, Mwenyezi Mungu ni afuun na ni ghafur. Afuun ni bora kuliko ghafur. Maghfira ni msamaha utokamanao na yale makosa yetu, zalati, matelezo. Lakini afuun ni msamaha kutokamana na mapungufu ya kiibadati, yale makosa, mistake za kiibada husamehewa kwa msamaha unaoitwa afu. Baadhi ya tafsiri zinawazisha hivyo, lakini kauli zingine maghfira ni kosa unasamehewa, lakini faili lako bado liko wazi, halijachanwa. Ajua hata kesi mahakamani kila saa unamwambia hakim, tuhonge ngapi basi uchane kabisa ile kesi isiwemo. Ah, wewe ushasamehewa, una tabu gani? Azama pengine siku moja ukaitwa kule. Hiyo ni maghfira. Lakini afu, unasamehewa na lile kosa faili linafungwa, kesi basi. Kwa hiyo alosamehewa kwa afu, akhira anaonekana kama mtu alozaliwa upya. Ndio maana Sayyidatna Aisha radhiyallahu ta'ala anha alimwambia Mtume, ya Rasulullah, in alimtu annani adraktu lailatul qadr famadha aqulu fihi. Lailatul Qadr ina isharati zake, nikihisi leo imedondoka hii, dua gani niombe? Mtume hakumwambia chochote, ambia omba afu. Sema hivi, Allahumma innaka afuwun Karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Yani hiyo ndio dua kubwa ya kuomba usiku mzito kama huu. Na Mtume anaambiwa afa Allahu anka lima adhinta lahu, yani Mwenyezi Mungu amekusamehe bila kinyongo. Ndo Ahmad Shauki asema asra bika Allahu laylan, Mwenyezi Mungu alikupeleka usiku, alafu watu wote walikuwa wamelala, yani ile safari ya Isra wal Mi'raj. Hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yusaa ala qadamin. Hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin, kwa sharafu yako wewe ulipelekwa pahala ambapo la yutalu laha ala janahin wala yukhta ala qadamin. Ulifika sehemu ubawa hapo ulikuwa hauna pawa ya kuendelea, mguu hauwezi ukatembea. Ni hii sehemu inaitwa Sidratil Muntaha, yantahi kulla shay, ni sehemu kila kitu kinakoma hapo. Jibril alithubutu kwenda, hakuweza, akaambia Mtume, hapa mimi siendi, nenda. Akaambia siwezi kwenda. Siri ya Muhammad, hebu wewe nenda Muhammad, wewe ukienda utapita, lakini mimi nikithubutu ihtaraktu, nitateketea hapa. Na kweli alitaka kuteketea, lakini Mtume kwa pawa aliyokuwa nayo, kwa sharafa yake, alipita sehemu kama ile. Irtaqaita ya Muhammad, nenda utaona utapita, lakini mimi nikipita nateketea. Hizi zote ni sifa za Mtume Muhammad. Ulama wanasema Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, siku ile anatoka Maka kuelekea Madina. Kwanza Madina kwenyewe kulikuwa na habari kubwa ya ujaji wake, na wanasema alivyoingia pale hakuingia usiku wala asubuhi, saatu dhuha, yani waktu dhahiya, mchana jua linapinduka, lakini watu wa Madina kwao ule mchana ulipotea, jua mara mwezi ilipotea, wakaiona nuru ya Mtume Muhammad. Talaa albadru alaina min thaniyati alwada wajaba shukru alaina ma daa lillahi da'i ayuha almabuthu fina jita hivyo. Talaa albadru alaina, mwezi umechomoza juu yetu. Mwezi saa hizi uko wapi? Ni Mtume Muhammad. Na mmoja asema anta shams wa anta albadru, we ni jua, we ni mwezi. Lakini Mtume ni zaidi ya hivyo, Mtume ni zaidi ya hivyo. Hinama wasafa Allahu alqamar, Mwenyezi Mungu kipindi anausifu mwezi akasema wa qamaran munira. Hinama wasafa ash-shams, kipindi analisifu jua asema waja'alna sirajan wahaja, tukaifanya taa ni yenye kutoa mwanga. Hinama wasafa habibihi Muhammadin fajamaa baina wasifain liyaktamil jamal ala aljalal. Kipindi anataka kumsifu Mtume Muhammad akakusanya kati ya sifa mbili, sifa ya mwezi na sifa ya jua, na zote akazichanganya kwa ajili ya Mtume Muhammad. Akaambia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ash-shamsu yankhasif walqamara tankasifa Walakinna nuru Muhammadin, walakinna nura Muhammadin la yankasif wala yankhasif. Wazee wa inna wapo harfu inna. Anasema jua mara nyingine linashikwa, linakamatwa, tukaanza kuswali khusufi kusufi na mwezi, lakini daiman wa abadan nuru ya Mtume Muhammad haishikwi. Kwa hiyo ni vizuri tukikaa katika makawanda yetu kama haya, wallahi hatukosei kumdhukuru, kumtaja, kumsifu, kumuimba Mtume Muhammad. Kwani hata kumsifu tulianza sisi? Alianza Allah. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Angalia aya fupi na taukidi tatu. Wa innaka, nun ya harfu tawqid, la'ala lam ya harfu tawqid. Hata hii al-azim sifa ya mwisho bado kusisitiza masala haya haya, tawqidatun athqalu min aljibali fi ayatin wahid. Hii ndio ipo juu ya ubora wa tabia. Hizi zote bado ni sifa za Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hichi wengi tunashum ndo kipindi alichozaliwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo wallahi ni vyema kudhukuru sifa zake, kutaja mambo yake, na ni muhimu sana kumjua Mtume kwa sababu Waswahili husema asiyokujua wallahi yakuthamini. Watoto wetu wa kileo, vijana wetu wa kileo, wazee wetu wa kileo, wasipoelezana mambo kama haya tunachelea wasije wakamsahau kabisa Mtume Muhammad. Sayyidina Zainul Abidin, huyu ni kitukuu cha Mtume Muhammad kwa sababu ni mtoto wa Sayyidina Hasan, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Sayyidina Zainul Abidin anasema kunna nuallamuna al-maghaz kama nuallam suratun min al-Qur'ani al-Karim. Wallahi sisi tulikuwa tukisomeshwa maghazi. Ukisema ghazwa ni vile vita ambavyo Mtume mwenyewe kwa mkono wake alipigana ndani. Na ukiwaambia Waislamu Mtume alipigana, alipiganaje Mtume huyu? Alikuwa mpole, softi, mcheshi, mwenye huruma, harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Alipiganaje huyu? Mtume alikuwa akipigana akiagawa mambo, khairul umur ausatuha, mambo kati na kati. Sehemu ya ukali wallahi alikuwa hataki maskhara, na sehemu ya upole hata umpandishi maji katulia Mustafa. Kwa hiyo ukisema ghazwa ni vita alipigana vilikuwa 27. Kuna vile vikubwa vikubwa, Badr, Uhud, Hunain, Handaq, Bani Quraidha, Bani Mustaliq. Lazima vitu hivi au vita hivi visomwe, watu wavijue kabisa, sira hiyo. Ama ukisema saria, hajaenda, alituma jeshi. Sariraya ilikuwa 47, 27 kwa 47. Ndani ya saria kuna vita vya bendeji ndani yake, ndani ya saria kuna kadha kadha. Kisha walikuwa wakisema huu ndo ulikuwa utukufu wa baba zenu, wa ajdadikum, na hata babu zenu wasingepata utukufu isipokuwa kwa shauri ya vita kama hivi. Ndugu zangu wa Kiislamu, Al-Qur'an Al-Karim ndani yake imejaa sifa nyingi sana kwa ajili ya Mtume Muhammad. Hii darsa tulianza siku ya Jumatatu, tulikuwa tukienda kidogo kidogo tukawa tunamzungumza Mtume wa Allah.
Tulizungumza habari ya kuja kwake au mambo yaliyotokea kabla ya kuzaliwa kwake. Siku ya Jumanne tukamzungumzia nashatihi, kutangaa kwake Mtume mpaka kuondokewa na wazazi wake mpaka kuoa kwake. Na siku ya jana tukazungumza miujiza yake midogo midogo, na tukaleta taarifu ya muujiza, maana si kila mtu ana miujiza. Na leo bado bahari za Mtume ni nyingi, wallahi ladhim, sijui hata tunashika wapi. Ilikuwa leo sawa bin sawia tutaje azwajuhu sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa tuwataje wake zake mmoja baada ya mwingine. Azwajuhu sallallahu alaihi wasallam 11 mraa la khilafa inda alulama, ambao wake zake Mtume ni 11, na hili halina ikhtilafu kwa wanawachuoni. Sittu min Quraishin, wake zake sita ni Makuraishi wenzi wake, ashrafi qabilatin fi Makkah almukarrama. Qurashiyan ni kabila tukufu sana Maka, lakini kabila hili halikupata utukufu isipokuwa ndani yake limenasibishwa na Mtume Muhammad. Kila chenye kunasibishwa na Mtume hupata utukufu. Lakini wa arba'u arabiyatin, na wakeze wengine wanne ni Waarabu wa kawaida, kina Zainabu bintu Jahshin, kina Zainabu bintu Zamaa. Mtume alikuwa na Zainabu wawili. Wa wahidatun min bani Israil, Safiya binti Huyai min asbati Harun alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na mwingine mama yetu Safiya binti Huyai kutoka katika Bani Israil, ni katika wajukuuze Nabii Allahi Harun, kakake na Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam. Lakini leo bado tutaendelea kumaadhimisha Mtume, tuweke akiba kesho tutaendelea na historia yake mpaka pale ambapo atakufa. Leo tutazungumzia bado zile sharafa zake, mambo yake, sifa zake. Ikumbukwe kwamba Mtume Muhammad ndani ya Qur'an kwa jina lake ametajwa mara nne. Hakuitwa, ametajwa. Walioitwa ni wenzie, lakini yeye ametajwa. Na mara nyingine ukimtaja mtu kwa utukufu, Mtume ametajwa, hakuitwa. Na kwa bahati mbaya, si kwa maksudi, kwa bahati mbaya, kwa sababu ana mambo mengi. Nataka nikuambieni tu, Mwenyezi Mungu khalaqa al-khalqa wa ahwalahum wa qaddara arzaqahum wa aqwatahum wa ajalahum. Mwenyezi Mungu kaumba viumbe na hali zake na akakadiria kila kitu, lakini katika kuumba kwake makhluqatillah akamuumba Mtume Muhammad na akajalia kumpenda. Mwenyezi Mungu anampenda Mtume Muhammad na ni wajibu na sisi kumpenda. Na baada ya kumpenda akampa mambo mengi, akamfadhilisha kwa mambo mengi, mpaka Mtume ashai kusema hivi, ana qasimun wallahu yu'ta. Ana qasimun, jambo kubwa hili, hajasema Mtume yeyote, asema Allah ndo mtoaji na mimi ndo mgawaji. Lau anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaku kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad. Yani siku zote Ukimweka mtume nyuma hakuna hata moja litasogea, si la dunia, si la akhera, si pepo, si kheri alitokwenda. Mwenyezi Mungu ndo anatoa arzaq, anayegawa ni Mtume Muhammad, na mtume ananeemesha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim siratal ladhina an'amta alayhim mun'imil awwal. Allah, Mwenyezi Mungu ananeemesha na mtume pia ananeemesha. Imekuja nasi ndani ya Qur'an. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, kumbuka ulivyomwambia yule ambaye an'ama Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu alimpa neema kumneemesha, kumuingiza katika Uislamu. Qur'ani ikatumia pale pale wa an'amta alayhi, na hata we Muhammad ukamneemesha. Na Mwenyezi Mungu akiogelea kumzungumzia mtume, mara nyingi zile sifa zake anampa bila kutia taalik. Wa kana bilmu'minina raufur rahim, hakuna taaliki hapo, hakuna Abdul Rauf, hakuna Abdul Rahim. Mimi na wewe tutie taaliki, Abdul Majid, Abdul Rauf, Abdul Latif, useme tu Raufu, lakini kwa mtume hakuna taaliki. Zile sifa zake zile mara nyingi Allah anampa mtume sallallahu alayhi wasallam. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Innal ladhina yubayi'unaka, hakika wale wanaokupa mkono Muhammad, wanaofanya bai'a kwako wewe Muhammad, innama, hiyo ni adatu asili jamanini, wajue kana kwamba yubayi'una Allah, kwa hakika wamempa Mungu mtume, wewe ndo mwakilishi. Yani wakikupa wewe bai'a, wamepeana na Allah moja kwa moja, moja kwa moja. Ndo mwenye kusema sema fahuwa bashar la kalbashar, mtu lakini bado si kama mimi na wewe, ana sharafa nyingi sana. Sasa kwa shida hii masahaba wakajua ni mwenzi wao, wakawa wanamuita Muhammad, ya Muhammad. Mwenyezi Mungu akakataza hilo pia, msimuite mtume kama mnavyoitana ninyi kwa nyinyi, kwa sababu kama nyinyi mnavyoenda mbio kumridhisha Allah, Allah naye anaenda mbio kumridhisha Mtume Muhammad. Wala sawfa yutika rabbuka fatarullah. Kisha qad nara takalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ilikuwa mwezi wa Shaaban, Mtume katoka zake Maka kahamia Madina, yupo ndani ya Masjidi Qiblatain. Wakati anasali akawa anatamani aambiwe aelekee Maka, usoma Yahudi kila saa wanamnanga na kumcheka. Wakati anasali zikashuka aya kwamba tunajua utaka uelekee Maka, basi elekea zako Maka. Pale pale Mtume ndo mama Aisha asema rabbuka wallahi yusa, Mola wako ana haraka kukuridhisha, yani umetamani tu kibla kishabadilishwa. Na aya za kumridhisha Mtume ni nyingi ukisoma ndani ya Qur'an, lakini mambo mengi ambayo wenzio wamefanya kuomba, yeye hata hajaomba na kaaminiwa Mtume. Nabii Musa asema vipi? Innani ya Musa innani ana Allah fastami' lima yuha, istami' jayidan kay tafahama jayidan. Musa, istana'tuka linafsi, nimekuchagua hujajichagua. Sikiliza nitakayokuambia kwa makini, usilete hawa, manake ndio hivyo. Lakini kwa Mtume anamueleza wama yantiqu anil hawa, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nabii Musa anaomba dua, anamwambia Mwenyezi Mungu, umeniambia hivi, idhhabi ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni. Wallahi mafirauni walikuwa wengi katika ulimwengu, lakini Firauni wangu mi wa aina yake kadai uungu, ana rabbukumul a'la. Kwa stahili hii, rabbi shrah li sadri, kwanza kifua changu kiondoshe dhiki, wayassir li amri, na hili jambo la kwenda kwa huyu bwana lifanye liwe jepesi ya Rabbi. Wahlul uqdatan min lisani, na mimi naongea kwa kifee, ondosha kifundo katika ulimi wangu, yafqahu qawli. Anafanya kuomba, lakini kwa mtume ilikuja kwa istifahamu tu, alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Hivi wewe hatujakunjua kifua chako? Alam nashraha laka sadraka, alafu wadhana anka, tukakuondolea mzigo wako mkubwa, alladhi anqadha dhahraka, ulikaribia kuvunja mgongo wako, mzigo wa mawazo, vipi watu watapata hidaya hawa? Mpaka ukasema la rahatan ba'da al-yawm, sina raha baada ya leo kupewa utume. Sisi tutakuridhisha na umma wako utakuitikia Muhammad. Lakini warafa'na laka dhikrak, na tukanyunyua utajo wako. Sayyidina Jibril alimuuliza Mtume, atarif maana hadhihi al-aya, ushaielewa maana hii aya warafa'na laka dhikrak? Ambia la, hebu nifahamishe. Ambia maana yake, idha dhukirta dhukirtu ma'i, ukitajwa we Muhammad natajwa na mimi Mola wangu. Kwa maana nyingine, Allah Allah, kwa maana nyingine ukitajwa we Muhammad nimeridhika mimi Mola, tayari nishatajwa. Ukimtaja Muhammadur Rasulullah, Mola wake kesharidhika. Upo Sheikh Nasoro? Naam, idha dhukirta dhukirtu ma'i. Hizi zote ni sharafa za Allahu alayhi wasallam. Mtume amepewa mambo mengi Waislamu, amepewa fadhila nyingi, amepewa kheri nyingi sana. Na ukimshika Mtume rehma na amani ziwe juu lake, wewe una neema, lazima uneemeke kabisa, japo ukizihuisha zile sunna zake tu, pepo inakuwa kwa ajili yako. Angalia umati wake uliofadhilishwa. Siku ya Kiyama kuna safu 100 za kwenda peponi zimepanga line, safu 80 ni ummati Muhammad, na muombezi wa siku hiyo ni yeye. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati wassalatu alqaima ati Muhammadin alwasila walfadila waddaraja. Basi ile dua ya adhan tu ukiisoma, Mtume anakupa kibali cha kwenda peponi, sema halat liya shafaati yauma alqiyama, mimi ndo nitakaowashifaia watu siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukisoma hiyo dua baada ya adhana, basi umejihalalishia uombezi wangu siku ya Kiyama. Mpaka manabii watamfuata Mtume siku ya Kiyama, wote watamfuata Mtume siku ya Kiyama. Hizi zote ni sharafa zake. Ama miujiza ya leo tutakayoizungumza Mtume ambayo amepewa, kwa hakika miujiza yake ni mingi sana. Miongoni mwa miujizatihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika miujiza yake jana tulieleza vitu vidogo vikiwa vingi kwa mikono yake ya baraka, lakini Sayyidina Abu Qatada, Asma bint Abubakar nasimulia, asema lilitokea tukio katika vita vya Uhud, tukio kubwa la Sayyidina Abu Qatada. Alipata jeraha katika jicho lake mpaka likang'oka likabakia uzi au mshipa.
Watu wakamwambia hili jicho tuling'oe tu, halina ubaya. Akamwambia wailakum, msithubutu kufanya hivyo mpaka nimuoneshe Rasulullah. Mtume alivyoliona lile jicho akalikamata akalirudisha. Alivyorudisha lile jicho likapona pale pale, likawa halina maumivu tena. Mpaka Abu Katada akawa analia, anasema natamani na ili la pili lipate ajali vile, ili ling'olewe. Mtume alishika alirudishe. Anaulizwa kwa nini? Asema kwa hili ambalo amelishika akalirudisha limekuwa na nguvu ya kuona kuliko ili jipya la zamani lilobakia. Kwa hiyo macho yake yamekuwa na tofauti. Hii si miujiza, ni kitu gani? Katika Khaibar wanasema alipitiwa usingizi katika mapaja ya Saina Ali wakati amelala Rasulullahi. Na leo tutataja pia miujiza mikubwa. Wakati amelala, baadaye anaamka, anamwambia Saina Ali, umesali la asri au? Ambia ulikuwa umelala kwenye mapaja na wahai ukawa unashuka, sikuweza kukukatisha wahai ya Rasulullah, kwa hiyo bado sijasali na muda umesogea. Basi Mtume alilikemea jua, akamwambia ya Rabbi, heshima yake juu yangu na juu yako, kauheshimisha wahai, kwa hiyo naomba jua lirudi apate kuswali, apate wakati sahihi. Basi jua lile likarudi. Waislamu, hakuna hata nabii mmoja alirudisha jua. Yupo mmoja alilichelewesha. Ghaza nabiyun min al-anbiya, anatusimulia mtume miongoni mwa mitume wa Allah alipigana siku hizo mpaka ikafikia hatua sasa muda umeisha, bado vita vinapamba moto, hawajafikia lengo. Akasema, ewe jua, anta maamur wa nahnu maamur, Allahumma ahbisuhu lana wansurna alaihim ya hazim al-ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Hivyo jua likazuiliwa, lakini mtume alilirudisha kabisa jua. Lakini pia siku ile ya Isra wal Mi'raj kulichelewa kuchwa ili apate kuthibitishwa Mtume Muhammad. Hili alifanya peke yake. Lakini pia tukio la mwezi, mwezi una tukio kubwa sana. Mfalme wa nchi ya mbali, Mulki Ghassan, Syria huko, alikuja kumuuliza maswali Mtume, rehma na amani juu lake. Angalia miujiza hii. Mfalme wa Syria au wa Sham alisikia kuna bwana mkubwa anadai utume, naye anaitwa Muhammad, na maswali nataka nije kumuuliza. Ukiingia katika mji unakutana na wenye mji. Kwanza akaenda kukutanishwa na Amr bin Hisham aka Abu Jahal. Abu Jahali alikuwa akiitwa Abul Hakam, alikuwa akiitwa baba mwenye hekima na busara. Si kwamba alikuwa na hekima hivyo, ila alikuwa na busara na hekima. Ukitaka fatwa yoyote ya kumkorofisha mtume pale zimejaa. Ukimuuliza tu Abu Jahali nikamkere nini mtume, matusi, vurugu zimejaa, atakueleza. Na yeye mwenyewe alikuwa sabaquna fiha, alikuwa mstari wa mbele. Afaraita alladhi yanha abdan idha salla, hujamuona mtu anamkataza mwenzie kusali. Alimwambia mtume siku hizo, hii qaba haikuhusu, la uqsimu bihadha albaladi wa anta hillun bihadha albaladi wa walidin wa ma walad. Tunauapia mji wa Maka, la uqsim bihadha, na wewe Muhammad umehalalishiwa mji huu wa Maka, haki yako. Lakini Abu Jahali anaambia huu msikiti wetu zama na zama haukuhusu Muhammad, na wallahi ukijipendekeza kuja kusali hapa nitakuua, nitakumaliza. Na mimi Nina kampani ya watu nitawaita. Basi Mungu akamjibu, sanad'u zabania falyad'u nadia sanad'u zabania, basi mwache aite atakaowaita, na sisi siku ya Kiyama tunamuahidi tutamuitia mazabani ya kutoka motoni. Na kweli akabeba jiwe kubwa hata hawezi, akaona ishara mbaya zinamfuata, akatupa akakimbia. Malaika wataka kumjeruhi Abu Jahal, taka kumuua Mtume. Sasa alivyokuja mfalme huyu wa Syria akamwambia, bwana sikiliza, mimi nina maswali yangu nataka nikamuulize Muhammad. Akamwambia, la, usiende, sikuruhusu, tutakukosa, utakuwa kama yeye. Huyu mtoto mchawi, illahu la majnun innahu minal musahharin, wanga wachawi yule, hata umuulize nini atakujibu tu. Akaambia, la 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 la, ila kwangu hili hawezi ambia, nakwambia lolote, we rudi nyumbani kwako bwana. Akaambia hapana bwana. Ambia kwanza maswali yenyewe yako, hujaambia maswali yangu yako kama ifuatavyo. Swali langu ni moja tu, lakini nina vipengele. Nataka nikumwambie hivi, ya Rasulullah, wewe si unadai mtume? Faati bi ayatin in kunta min as-sadiqin, taka utuletee muujiza, na muujiza ninaotaka sasa hivi saa 6 mchana, ghafla mufaja, kuwe giza, kuwe usiku totoro, iwe lailati dhalma. Halafu kukishakuwa usiku, mwezi ule ushuke, ushuke mwezi. Ukishashuka mwezi uje mpaka usawa wa kichwa chako, halafu ule mwezi upasuke vipande viwili, kipande kije kuliani kwako tukisikie kikisema ashhadu an la ilaha illa Allah, na kipande kije kushoto kiseme wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisha ujiunge tena uende mbinguni, alafu kuwe kama mchana. Haya yakifanyika, wallahi sote tutakuamini, tutakuwa Waislamu. Abu Jahal asema hilo hawezi hilo hili. Na katika watu mafundi wa kuuliza maswali unatisha, hili hawezi, na akiliweza mimi ndo wa mwanzo kusilimu, na asipoliweza hapa Maka anahama hapa. Ndo mwanzo na mwisho wa huu utapeli wake sasa wa dini. Waislamu wenyewe walirukwa na akili. Hii ni fatra kubwa hii. Miujiza ipo, lakini hili habari zake nzito Waislamu. Baki kuna watu wanadai miujiza tu. Kuna mmoja alikuja akadai yeye nabii, yeye nabii, yeye rasul, akaambia tupe muujiza. Ambia muujiza gani mnataka? Ambia tukupe muujiza wa Ibrahimu. Asema Ibrahimu alifanya nini? Hata ajui Ibrahimu kafanya nini. Asema Ibrahim alitupwa ndani ya moto. Ambia hilo siwezi, miujiza yangu hiyo Mungu hajanipa. Muujiza huo mimi sijapewa. Ambia basi lete miujiza ya Isa. Isa bin Maryam. Ambia Isa kafanya nini? Ambia, anasema subhanallah, namshi ala alma, alikuwa akitembea juu ya maji. Ambia huo muujiza huo Mungu mimi bado hajanipa huo. Sasa miujiza yako wewe nini? Ambia basi tafuta muujiza mwingine wa Nabii Allah Isa. Ambia muujiza wake nini? Yuhyi almauta biidhnillah, alikuwa akihuisha waliokufa kwa uwezo wa Mungu. Basi hiyo ndio miujiza yangu Mungu alionipa. Anasema nipeni hilo panga, nisogezeni huyu kadhi, dakika 2 na kata kichwa chake afu namhuisha anakuwa hai. Yule kadhi akasema nishakuamini unaweza, basi baba. Manake atacheza na shingo za watu na mtu hatokuwa hai, atakuwa shamaliza bwana. Sasa huu muujiza Waislamu wanauliza, mtume ataweza? Na Rasul anamwambia Jibril, wewe ndo mwalimu wangu, ndo unayeniongoza mambo yote. Hawa mabwana wataka muujiza huu. Hili jambo vipi hili? Ni sahali hili jambo? Akasema Muhammad, kabla hakuumbwa babako Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu aliupa amri mwezi kwa miaka 2000 iliyopita kabla ya kuumbwa kiumbe mwanadamu kwamba atakuja kiumbe Muhammad, uwe chini ya amri yake. Kwa hiyo mwezi unakusikiliza tu. Jibril ambia ndio, we uite mwezi unakuja. Mtume akasema nishakubali, nitaleta hiyo miujiza. Ayo wale masahaba wa karibu, ya Rasulullah, jambo kubwa hili, tafedheheka. Ambia ndio hivyo hivyo, Allahu maana. Zika jambo asokuwa na mwana atafute jiwe. Hivyo watu wakajazana kwenye uwanja, anasubiriwa mtume aingie pale uwanjani afanye mambo yake, na mtume yuko pembeni anazungumza na Mola wake, ya Rabbi usiniangushe. Na tamaa yake anataka watu wamwamini Allah. Abu Jahali akasema, akawapanga watu asema, kwa hili achomoki, hili Uislamu ushadondoka. Basi akawaambia watu, akija hapa uwanjani mzomeni. Huyo unajua mtu akizomewa huwa anapagawa. Mshawahi kuona wale mulaqimina, wale boxer? Yule boxer anapigana vizuri, lakini ukipatiwa moja ya uso ukienda chini, wale mashabiki basi ile ndio inasababisha wewe upigwe. Huyo piga huyo. Mmoja alikuwa yupo stage last, kaingia kwa mbwembwe, ngumi moja chini. Sasa wale mashabiki, kata nywele hizo, piga nywele hizo. Sasa ile ndio inasababisha unapagawa ile. Unapigwa. Sasa kuzomewa sio vizuri, lakini ukiwa unapongezwa, unahamasishwa, unapata nguvu. Lakini huyo huyo, hata kama unaweza mara nyingine unakosea. Anasema sasa huyu mnamzomea, akiingia tu huyo mshamba huyo huyo katafuta, atakuwa hafanyi jambo kwa sababu atapata kitete, si ndio hivyo? Abu Jahali alikuwa mtu mbaya sana, ndio maana akaitwa baba wa hekima. Kila matusi kwa mtume anayo. Hata mtu ilikuwa kama hataki kwenda vitani, basi alikuwa akiitiwa Abu Jahali, fulani hataki kwenda kupigana, basi alikuwa akizungumza maneno, ambia shikeni hii cheteso na udi na ubani, mwambie Abu Jahali asema wewe jifukize, wanaume waende vitani, afu tukirudi tutakukuta. Mwanaume asema mimi jifukize kwani mimi mwanamke? Anachukua panga anaenda kupigana vita. Kana ra'ayuhu masmu, alikuwa anasikilizwa. Hata hivyo vita vya Badri watu walishasema mida mtu shapata mali zetu, haina haja kwenda kutafuta makubwa, lakini yeye asema lazima tutoke. Watu wakamsikiliza, alikuwa na ushawishi mpaka mtume akawa usiku wa Alhamisi kama leo. Leo ndio ilikuwa dua yake. Mtume alikuwa analia, akawa anasema Allahumma hidi amrain, Allahumma hidi amrain, Allahumma hidi amrain. Mungu, kuna Umari wawili hawa, wape hidaya hawa. Hawa wakislimu watu wengi sana wataslimu. Amr bin Hisham na Umar ibn Khattab. Watu wakasema wallahi lan yuslima Umar hata yuslimu khimaru al-Khattab. Watu wamepigia mahesabu mambo ya Mungu. Asema Mtume watu wote wataslimu, lakini sio Umar. Umar aslimu, labda punda wa babake kwanza. Ukishaslimu wale punda wa mzee Khattabi wale wakitamka shahada, na huyu mwanaume Muislamu. Lakini tahamaka mwaka 5 mapema tu akaslimu. Tena alivyosilimu akawa anatafuta sifa juu ya ule Uislamu watu waujue, mpaka akawa anasema nitafanya nini ili watu wajue haraka haraka nimesilimu. Akaambia kuna mtu mmoja anaitwa Ukail nafikiri, ambia yeye ni mbea, ukifika mwambie kama siri hivi. Wallahi kuna watu mpaka wengine wanaume lakini wambea hawana siri. Basi Umar akamwambia bwana Ukail, njoo tuongee. Masikio yamemsimama nini? Ambia siri, hakuna tabu hapa, ndio yamefika hapa. Ambia nini? Bwana na mimi nimesilimu. Kashisha jamani, mwanaume anasujudia pua, kesha asilimu. Njoo, huna jipya, ngoja niachane kwanza. Kumbe Umar ndo alitaka hiyo iende mbele. Kusilimu kwake hata zile mimba changa zilivunjika. Fa'azza Allahu alislamu bisababihima, yeye na Hamza wamesilimu kwa wakati mmoja. Tumzomeeni, tumzomeeni.
Mtume akakonyezwa na Jibril akaambiwa, sikiliza, hao wamepanga kukuzomea na wewe usikubali wakuzomee. Ukiingia ingia na kilma cha la ilaha illallah. Mtume anaingia uwanjani, amejiandaa, watu wanasubiri la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abu Jahl anasemaje? Anatuita yeye mwenyewe kajisahau, akaanza la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, la ilaha. Wamejisahau wote wakaanaitiki. Anashtuka, nyamazeni, sio hivyo. Watu ndio wanazidi la ilaha, namna kama hiyo. Akasema huyu mtoto mwanga huyu huyu huyu, hayaonesha Muhammad. Wallahi Waislamu, mwezi kwanza kukachukua giza giza kweli kweli, mwezi ukaanza kushuka, watu wanashangaa, na si Maka peke yake, dunia nzima. Na hii ilikuwa mwezi wa Shaabani. Tukio hili ilikuwa mwezi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam la Shaaban. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, katika Suratul Qamar hizi habari zipo, na hata wataalamu wanasema ukienda kule unauona mwezi kana kwamba una ncha, una kasoro ya kupasuka, athar. Basi mwezi ule ukawa unashuka. Mnaujua mwezi wa Islamu, hivi viumbe hivi, ashamsu wal qamar ayatain min ayati llah la yankhasif wala tankasif limauti ahadikum. Alivyokufa mtume, mtoto wa Mtume Hijiria kule Ibrahimu, asema in khasafati shams limauti Ibrahim. Angalieni jamani, mwezi umekamatana na jua kwa sababu ya kifo cha mtoto wa Mtume. Mtume asema la, hizi ni aya za Mungu kubwa hizi, hazishikamani kwa kifo cha mmoja yoyote. Sasa mwezi ni kiumbe kikubwa mno, hata jua dunia inaingia mara zaidi ya 5 ndani yake, viumbe vikubwa hivi. Mwezi ukaanza kushuka, kuteremka, ukapasuka vipande, na vipande hivi vikamshuhudia Mtume Muhammad. Kwanza kulivyokuwa kumeanza giza limeshikamana kabla ya mwezi kushuka, giza lile, giza la haswa. Abu Jahali ndo wa mwanzo kupiga kelele, Muhammad basi bwana, muoga. Yeye anawaza kiama tu kinawaka, si anamwamini. Ofikiri hamwamini? Ofikiri makafiri hawamwamini? Mtizame Umayya, au kitaka muite Ubayya bin Khalaf. Ubay bin Khalaf mara kwa mara alikuwa akimtangazia Mtume, siku moja nitakuja kukuua, na Mtume akamwambia insha Allah ajali yako utaikuta mikononi mwangu. Ubay bin Khalaf katika vita vya Uhud alionekana katika medani ya vita akirandaranda kumtafuta Mtume Muhammad, na akiwa anatangaza akasema Ubay bin Khalaf, leo Muhammad asipouawa, nsipomuua, sina nafasi ya kubakia kuwa hai. Ubay bin Khalaf ana yakini na maneno, anasema asipokufa Muhammad. Katika uwanja ule wa Uhud, Ubay bin Khalaf akaanza kumsogelea Mtume kwa ajili ya kumshambulia. Basi sahaba alipoona wamezidi, wakataka kumzuia. Mtume akachukua mkuki wa moja ya sahaba zake akamtupia Ubay bin Khalaf, ukamkwaruza kidogo tu shingoni. Basi alidondoka chini huku analia, huku anabiringita. Ulama sira anasema alikuwa akilia kama ng'ombe dume, kama thaur. Oh, oh. Watu wakampoza, akamwambia, mbona mkwaruzo wa jeraha lenyewe katika shingo lako ni dogo tu? Akasema, wallahi nalia kwa sababu Muhammad alishawahi kunitangazia Maka siku moja kwamba ajali yangu itakuwa mikononi mwake. Hivyo baada ya tangazo lake hata angenitemea mate Muhammad, mimi ningekwisha leo.
Walikuwa wakimwamini Mtume, wanajua ni mtume wa haki kabisa, na alikufa siku moja na nusu baada ya kurudi Uhud. Kwa hiyo walikuwa na yakini na maneno ya Mtume. Qurani inasemaje? Waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'i lilkhair mu'tadin athim. Ikaenda baada dhalika zanim. Nafikiri Walid ibn Mughira, mtu mmoja alikuwa ni munafiq, anazuia kheri, matata, utulin, bakhiri, ana sifa zote mbaya mbaya. Kuna mtu mmoja katika vita, la ilaha illallah, panga linakuja likamkosa kote, sanasimuhu ala alkhurtum, likaondoka na pua, pua ikaondoka. Ilivyokatwa pua, Mtume akamsomea aya hizi, wala tuti kulla halafin mahini, usimtii kila mwenye kuapa sana alafu dhalili, hamazim mashaim binamim, msengenyaji, mwenye kwenda mbio mbio mno kufitini, lakini manna'il lilkhair, anazuia kheri atakazije kwake tu. Utullin, bakhili, mjeuri, baada dhalika zanim, mwana wa zinaa huyu. Yule bwana mwisho asema sanasimuhu ala alkhurtum, tamweka alama, tamtia kovu katika pua yake. Akashangaa, akachukua kipanga, akaenda nyumbani kwa mama yake. Kafiri huyu akamwambia, ya umma, ummi, nimekuja hapa, nimesomewa aya za Mwenyezi Mungu zote nazo zile sifa. Kweli mimi mnafiki natisha, mimi fatanu wa sawasawa, na tabu na machachari, nimeambiwa yote na mimi nimekubali. Kisha nikaambiwa nitatiwa kovu katika pua, pua sina, zimebakia tundu tu kama ngedere. Lakini kaniambia jambo jipya, eti mimi ni mwana wa zinaa. Mimi namwamini Muhammad japo simfuati. Mama, niambie ukweli, usiponieleza ukweli na kushughulikia sasa hivi babangu nani? Mama akaambia sadaka wallah, ameongea ukweli mtume wa Allah. Mwanangu, wewe ni mtoto wa zinaa. Unamwona mzee wako huyo ana mali nyingi, lakini hajiwezi, hana kitu. Kuna mchunga mbuzi mmoja hana maana pesa mbili, tukakamatana huko angalau kuondosha aibu, ni mchungaji fulani yule ndio babako. Ala, bahati yako, akarudisha. Kwa hiyo alikuwa na yakini na mtume. Kwa hiyo Abu Jahali alivyoona giza vya Muhammad kisije kikawaka sasa hivi kiama, basi inatosha. Akaambia angoja, kaza kidogo, subiri. Mwezi ukashuka, ukashuhudia, ukajiunga tena, ukarudi zake, kukapambazuka. Yule mfalme pale pale akatamka shahada, akamwambia Muhammad, mimi naongoza nchi na nchi yangu wote tunaleta imani. Muhammad, umenisisimua, nitakupa na zawadi mimi kama president. Abu Jahali anasema ama katika wanga sijaiona watu waliosomea uchawi, huyu mchawi na wewe unakubali kirahisi rahisi, umerogwa macho wewe. Ambia la, sijai kuona. Akaambia basi nenda zako bwana. Yule mfalme akaondoka zake. Nyumbani kwake alimwacha mtoto wake summun bukumun umyun. Hana mtoto, hana macho, hana mikono, hataharaka, hana kiziwi, yani kakaa kama nyama nyama tu iliyokuwa hai. Anarudi nyumbani kwake baada ya kutoka Maka, kamkuta mtoto mzima anatembea. Anafika, anakaribishwa na mtoto wake, baba salamu alaikum. Na wewe unajua salamu hii sio hana ambia ndio. Vipi? Ambia alinijia Mtume Muhammad akanishika kichwa changu akaniombea nikawa mzima. Basi yule mzee akatoa ngamia 6 au 12, ngamia 12 wenye nundu wekundu wazuri, Asema hii ni zawadi na iniende kwa Muhammad. Ngamia wa kifalme, mfalme wa nchi katoa zawadi hiyo. Ingekuwa leo tunasema renji hizo zimeshuka, zinaenda kwa Mtume Muhammad. Zilipofika pale, Abu Jahal kaziona, asema hizi si za Muhammad, zangu. Wewe umekosea, mimi ndo rais wa hapa. Akamwambia bwana nye, nitakuitieni majeshi. Akapora wale ngamia, ngamia wa thamani, akawachanganya na ngamia wake, kapeleka sokoni. Ngamia yake wamekonda, akaenda kuuza. Basi watu wakawa hawataki kununua wale walionona, wananunua wale waliokonda. Abu Jahal hawa wazuri amuwaoni, ambia sitaka waliokonda hao. Akashangaze, ama Muhammad mchawi jamani, sijawahi ona vitu kama hivi. Yeye anawaza uchawi tu. Ngamia wale kila hawanunuliwi. La tudhlimu wala tudhlamun. Mtume akasikia kuna ngamia wake, akamfuata, nipe ngamia wangu bwana. Wako kutoka wapi? Si wako hawa. Ambia wangu. Au mpaka ngamia watamke, ngamia wote wasema sisi wa Muhammad, tusogelee kama hatujakuua sasa hivi. Abu anasema basi please. Mchawi huyo, huyo mchawi hakumwamini Mtume Muhammad. Hii ni sehemu ya miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Dhu Qadhin alizunguka akakutana na watu, akauliza mimman alqaum, nyie wakina nani? Asema nahnu min Qainuqa, si tumetokea Qainuqa huko misafara ya kibiashara. Waman anta, haya na wewe ni nani? Asema na Rasulullah, mimi ni mjumbe wake Allah. Hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, mtanipa kampani nifikishe risala ya Mola wangu, mtaniamini? Atashhadu an la ilaha illa Allah. Wakamwambia wama dalil wala dhalika ya Muhammad, sisi tunaweza tukakuamini, tupe dalili yako nini tupate kuamini. Mtume asema hadhihi ashjar, hii miti yote itakuja kuniamini. Basi miti yote ikakatika katika ardhi, ikaja yote ikamsema muaminini huyu hana matatizo, ni mtume wa Allah. Kila mti ukawa unatoa salamu zake, muaminini mtume wa Allah. Kisha kila mti ukarudi ukaenda kwenye position yake, mtume wa Allah huyo. Miujiza mikubwa hii. Siku moja mtu mmoja kamkaba paa, anataka kwenda kumpiga supu, kamleta mbio mbio, kakonana na mtume, vipi? Ambia kitoweo ya Rasulullah, nkichinja na wewe nitakuletea japo paja. Kile kipaa kikasimama kikaanza kusema ya Rasulullah, salamu alaikum. Kwanza ile bwana asema mbuzi anasema ya Rasulullah, mimi nimejifungua jana na mtoto wangu hata hajala, nikaona nile maziwa nile majani nipate nguvu, akanywe kidogo maziwa. Na kuomba ya Rasulullah, niombee ruhusa huyu bwana nikamnyonyeshe mtoto wangu, hajui kukosa, ale akishatosheka nije nichinjwe. Yule bwana akatoa macho, Mtume ambia, ya bwana, mimi nachukua dhamana, atarudi inshallah, mwachie, mwambie aende tu. Mwambie aende. Paka nyonyesha, anarudi. Ile kurudi, Mtume ambia haya, kachinja. Ambia wapi, kitoweo kimesema. Si thubutu ya Rasulullah. Adhibe, mbwa mwitu. Mbwa mwitu kuliingia njaa porini. Katika Hayatu Sahaba, kitabu cha Maulana Eliasi ameeleza Yusuf Kandhlawi, njaa ilivyoingia porini kule, basi sahaba wakawa kila wakipeleka wanyama kule, mbwa mwitu wanaralua mbuzi wao. Basi sahaba wakaenda kutangaza kwa lile poli, asema kuanzia leo mbwa mwitu yoyote asiguse hivi vitoweo. Hawa ni wanyama wanamilikiwa na sahaba, wakigusa tutaomba dua za makarama, wataapizwa mbwa wote hawa. Njaa ikazidi, mbwa mwitu wakajitolea wakamfuata Mtume Muhammad. Mbwa mwitu wakamfuata Mtume, ambia ya Rasulullah, polini jua linawaka kali, tuombe idhini angalau hata tukimkamata mbuzi mmoja tugawane angalau ya Rasulullah.
Mtume akawaombea kwa masahaba, asema mbwa mwitu njaa, wanakufa na njaa, basi tunaomba yule mnyama ambaye atachelewa huko kuingia, basi iwe ndio riziki yao. Na akawaambia mbwa mwitu, mimi nachukua dhamana, isiwe mchana mchana mnakamata mbuzi za watu, nishakuombeeni. Angalia Mtume akifanya hiwaru na wanyama namna kama hiyo. Wanyama. Siku nyingine jiwe linamuona Mtume linalia, ya Rasulullah, nimesikia kauli yake Mwenyezi Mungu, waquduha nnas wal hijara, rehema yangu iko wapi? Angalia jiwe linamlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda pale Maka kuna vijabali vilihama vilikuja kumpa kampani Mtume Muhammad. Kuna mambo mengi juu ya Rasulullah. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, hichi ndio kipindi cha kumzungumza sana Mtume. Mtume ni kuambieni kwa kifupi, miujiza yake inapita 1000. Hivi sasa ukianza kuizungumza 200 tu habari zake kubwa, lakini yeye ni sahibu muujiza. Ana miujiza mingi, ana miujiza mikubwa. Kuja kwake yeye mwenyewe habari yake ni muujiza tosha, ni muujiza Mtume sallallahu. Maneno yake pia ni miujiza, kwa sababu maneno yake Mtume, viungo vyake Mtume vyote ni miujiza. Viungo vyake, yani jinsi alivyo utafikiri kajipa mwenyewe. Uso wake mpana, una mafutefute, khaddin idharin, ana nywele za kalamu hizi za hapa zimeungana hivi. Alafu Mtume tizama, ukiwa kwa mbali usiku unaona kama ile chemri ilofifia, kama taa ilofifia, yani gizani Mtume unamuona. Akikutana na watu warefu hawampiku, yeye anakuwa zaidi ya wao. Akikutana na watu wafupi anashuka Mtume automatical. Akizungumza kwa lugha za watu Rasulullah, akijisaidia popote, miti yote inakuja kumstiri Mtume. Nani kaona kadhara ya Mtume? Hayupo, hayupo abadan, hayupo kabisa. Ni Nabii al-Mustafa, amechaguliwa na Allah, ni mtume wa maana kubwa sana. Huko mbinguni kote kapasua, na kila mtume kamkuta pozisheni yake, na yeye pozisheni yake ni pale kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Peponi ndio mtawala Mtume Muhammad. Matabu itha, umetumwa lini? Dhikri yake ilikuwepo kabla ya mzee Adam kuwepo, na nuru yake mambo mengi sana ndani yake yamesheheni. Basi muujiza wa mtume mpaka leo, ukifanya kheri anaoneshwa pale kaburini, na ukifanya dhambi mtume unaikunja kunja roho yake, kwa sababu anaona pale. Lakini pamoja na yote ana hisia na mapenzi na huruma na umma wake huu, na miongoni mwa mambo atakaoridhishwa, huu umma utaingia peponi kwa fadhila ya Mtume Muhammad, jasho yake yenye kunukia Rasulullah. Na taarifu iliyokuja, mtume ni mzuri kuliko Waarabu wote dunia nzima, mzuri kuliko dunia nzima. Hurrima alaihi dhubabu, tokea azaliwe hajai kuguswa na nzi. Nzi hawajai kumgusa mtume kabisa, hawajawahi hata siku moja. Na mambo maovu yote kwake sio Rasulullah. Yeye ni mzuri, sasa ina Yusuf ni mzuri, nani zaidi? Kila mtu ana uzuri wake. Kana jamalu Yusufu fitnatun wa jamalu Muhammadun hibatun. Mtume yeye ilikuwa ukimuona ukiwa na njaa, mmoja sema lamma araka alkarbu, lamma yaraka alkarbu, yakikuona matatizo yanaondoka. Yani ukimuona mtume ni alama ya imani. Imani yako iko low, ukimuona inaongezeka. Una matatizo ukimuona unapata faraja Rasulullah. Ndio maana watu walikuwa wakifunga safari angalau kwenda kuifesi ile sura yake, walimpenda sana. Mama mmoja analeta sabia laha, kitoto kidogo, ambia mtume hichi nacho kibebe kiende jihadi. Kiende jihadi hichi? Ambia ndio, angalau ule mkuki ukipigwa iwe ngao yako mwanangu, ya Rasulullah. Angalia wanavyompenda, angalia wanavyompenda. Inshallah hapa tutakoma Waislamu.
Sifa hizi tulizozisikia na zingine ambazo tunazijua, tuende nazo majumbani mwetu tukamwelezee Rasulullah. Allah kamsifu sana, na sisi ni haki yetu tumwenzi, tumpende. Unajua kitu ukizungumza sana yakini yake inapatikana ndani ya nafsi. Kwa hiyo shimeni alaikum.
Sheikh, afwan, kuna yule bwana ambaye alitaka alisema mimi na kisasi na wewe Mtume, hivyo lakini ulinivamia, ulinipiga, nilikuwa nimekuwa sijui na wewe kuwa yule mradi nikupige.
Naam.
Tupe shehe kile kina.
Shekhe anasema kuna kisa kimoja. Kisa hiki ni cha bwana mmoja anaitwa Ukasha ibn Muhsin. Anaitwa Ukasha ibn Muhsin. Kisa chake bil mukhtasar, ana visa vingi. Na shekhe, miaka hiyo sijui nilikitaja wapi kisa hicho, unanikumbusha leo. Mtume siku moja alikuwa akitoa fadhila ya watu kuepuka madeni. Akasema, jamani, mtu asife na deni, mwenye madeni hatumsalii, na hata mimi kama kuna mtu ananidai aniambie nimpe amana yake. Huyu bwana akasema, mimi nakudai ya Rasulullah. Unanidai nini? Ambia, siku moja tulivyokuwa vitani ulichomoa bakora, sasa sijajua ulikusudia umpige kafiri, ukanitandika mimi mjeledi tumboni. Yala, ulinipiga, nakumbuka siku ile tumboni. Sasa sijui umekusudia deni langu ya Rasulullah. Watu wote sema, ah, inna lillah, huyu ana taya anakumbusha vitu hivi. Mtume akamtuma Hassan na Hussein, akamwambia nendeni nyumbani kwa mke wangu Aisha, kaleteni bakora zangu. Mama Aisha mwenyewe sema, nani huyo? Ambia si Ukasha. Ambia makubwa madogo yana nafuu. Umar mwenyewe aliposimama asema, we usisubutu huo ujinga wako, hatuwezi, tutaondoka na wewe. Akafunua tumbo, ambia nipigwe mimi zaidi yako. Asema hapana, najua nia yako, acha nilipize. Na yule naye asema, kwani wewe ndio ulionipiga? Huyu huyu mimi ndio namtaka. Fungua tumbo hiyo ya Rasulullah. Sahaba asema mimi sitovumilia. Mtume ambia mvumilie, mwache anilipize. Fungua Mtume, chap chap, fungua ya Rasulullah. Mtume akafungua lile tumbo. Alipofungua lile tumbo, yule bwana kaja kwa mbwembwe na bakora zake, kaitupa bakora, kamkimbilia Mtume, kambusu katika lile tumbo lake. Ambia sasa ndo nini? Ambia kila siku tumbo hili abusu mama Aisha peke yake, kwa nini? Mtume akaambia, basi mwenye kukutanisha madomo yake mawili na tumbo la Muhammad, pepo mali yake. La mwisho, ihtajama Rasulullah, aliumika Mtume. Mimi nafanya chuku, Waislamu, damu ya chuku ni damu inayotoa masmuma, sumu, inatoa harufu, damu mbaya. Basi Mtume aliumika damu, akaambia sahaba mmoja, katupe. Yule bwana akachukua ile damu, alipofika kichakani anageuka kule anacheka, nitupe, si mpaka nitupe. Kanywa damu ya Mtume Muhammad. Mtume ambia umefukia wapi? Ambia nifukie, nimekunywa mimi ya Rasulullah. Mtume anambia anayechanganya damu yake na damu ya Mtume, damu ya Muhammad imeharamishiwa kwenda motoni. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.